The playlist.
Tambwe.
That's my name, yo, boys and girls, ladies and gentlemen, back again kwenye show la Kibabe The Playlist. We told you tutakuwa napiga story na Official Lyn right here. Anakuja kubless ngoma yake mpya na mastori kibao. Mimi ni the MVP, half man, half amazing Lil Ommy, nipo na Army Girl.
Oh yeah.
Yeah, Lyn inakuwaje?
Poa.
Kizazi.
Kizazi sana.
Karibu sana.
Asante.
Hatari sana eh? Yeah, for the very first time, kwa mara ya kwanza leo tunaenda kuisikiliza ngoma yake na mastori kibao. Acha kwanza tupige story mbili tatu katika akaunti yako ya Instagram ambayo ina followers kama 562,000 hivi. Umefollow page 16 tu. Katika hizo page kuna page za chakula, kuna page za decor, kuna page za nyumba, kuna page za vitu vya thamani thamani to luxuries and stuff like that. Lakini katika hizo pages 16 umefollow page ya mtu mmoja tu ambaye ni Jacqueline Wolper. Ana kitu gani Wolper mpaka ukaona ndo awe mtu pekee katika hizo page 16 kuweza kumfollow Instagram?
Mi naona toka tujuane tunakuwa tuko sawa, yani tushikaji, tunaongea. Unajua mtu mwingine unaweza ukakutana naye siku ikawa sio lazima tufollowiane yani hivyo. Kwa hiyo kama tumematch kitu hivi, so ndio maana tumekuwa hivyo.
Ukiachana na ushikaji au na vile ambavyo mkikutana labda kuna huo mzuka na nini, kuna kitu chochote kile ambacho mliwahi kufanya kina memory kwenu ndio maana ukaona katika watu 16, I mean katika page 16 yeye awe mtu mmoja tu?
No, namna ni ushikaji tuna, yani nahisi damu zetu zimeendana. Labda wengine watakuja baadaye.
Oh yeah. Kwa hiyo ili Lyn aweze kumfollow mtu lazima damu ziendane.
Yes. Yeah.
Hizo page zingine 15 za vyakula, decor, nyumba, luxuries nini, kwa nini umeamua kuzifollow hizo?
Napenda kwa sababu yani nakuwa naangalia sana, so nimeamua ni follow ili ziwepo yani. Napenda. Yes.
Oh yeah. Unapenda sana kula kula au what?
Kila kitu.
Hatari sana. Anyways, again, mwanzo watu wengi walimfahamu Official Lyn kama video model au video queen. Video ya kwetu ya Rayvanny ilifanya sawa sana, watu wakaanza kufuatilia kuanzia pale, ikaja ikatoka na Tafuta Kiki, ikatoka Hodari na zingine ambazo zilitokea ni chache. Watu wakaanza kukujua zaidi kwenye upande wa video queen, video model. Now umekuwa upande huu wa Bongo Flava, leo unakuja na ngoma yako mpya, na sio wewe tu wa kwanza, mtu kama AMBER LULU alishawahi kufanya hivyo, GIGY Money alishawahi kuwa model kuja kwenye muziki, who else? Hamisa Mobetto nao wanafanya hivyo. Wewe kwa nini unakuja na wewe kutoka kwenye video queen kuja kwenye Bongo Flava?
Okay. Mimi napenda kwanza. Unajua hata nilivyo watu wameanza kunijua kupitia ndani ya mziki. Yaani nilikuwa naishi kwenye mziki. So napenda mziki. Ndio maana nikaamua basi ngoja tuone inakuwaje.
Oh yeah.
Yes, nashukuru Mungu nimepokelewa vizuri.
Oh yeah.
Nimefurahi pia.
Oh yeah. Sio kwamba video zilikuwa hazilipi sana ndio maana umeamua kuja kwenye Bongo, I mean kwenye kuimba?
Ni kwa sababu napenda.
Oh yeah.
Sio kwa sababu yani napenda yani. Napenda niwe hivi.
Nini kilitokea sasa ukaanza kuwa kama video queen na sio kile ambacho unakipenda ambacho unasema sasa hivi hapa unapenda kuimba?
Nahisi muda ulikuwa haujafika, ni muda wenyewe. I think this is time to me kufanya hivi.
Oh yeah. Na je, wasanii wakihitaji bado kuendelea kufanya uwafanyie videos kama model, unaendelea tena kufanya au ndio itakuwa basi tena?
Hapana, siendelee tena.
Ndio basi tena?
Yes.
Hata waje na dau kubwa kiasi gani?
Sifanyi tena.
Oh yeah. Kwa sasa hivi unastiki kwenye muziki zaidi, kwenye kuimba.
Yes.
Oh yeah. Ni kweli kwamba videos hazilipi sana Bongo, ndio maana models wengi wanakuja katika upande wa kuimba. Sasa hivi tunaona wasanii wapo tayari wasafiri na director waende nje South Africa, si wapi huko, wanaenda na director, hawasafiri na models. Wakienda kule wanaamsha na models wa huko huko nini, chupa linatoka kizazi kabisa. Ni kwamba market ya models imepungua na pia labda soko sio zuri, inaonekana mara nyingi wasanii hawawalipi vizuri, ndio maana labda unaona huko kwenye Bongo Flava inaweza ikalipa.
Yes, wasanii pia hawalipi vizuri. Yaani wanajiangalia wao na yani hawakulipi vizuri hivyo, yani ni kawaida, ni just kawaida sana.
Oh yeah.
Yes.
Kawaida kivipi? Like how much?
Kawaida. Mimi nilikuwa yani nilikuwa mimi nikitaka kufanya kazi na mimi unanipa hela mimi na nini tunaelewana. Kama tujaelewana ndio maana nimefanya hata video 3. Yes.
Oh yeah. Kuelewana like how much, kwamba haikuweza kulipa hivyo mpaka ukaona at least labda huko kwenye muziki inaweza ka pay off.
Amna, kawaida tu.
Kawaida ndo how much yani?
Sijui hata nisemaje.
Au za kishikaji?
Yes, ndio hivyo. Kwa hiyo ndio maana unafanya kazi ambayo kidogo inakulipa vizuri. That's why nimefanya video chache.
Oh yeah. Oh yeah. Katika hii ngoma ya Chafu kuna vocal zinasikika kwanza humu ndani za sauti ya mtoto wa kiume, na naelewa hizo vocal ni za Marioo, na pia katika video wakati ilivyoenda katika YouTube jana nadhani, yeah, ilikuwa imeandikwa pale featuring Marioo. Alafu leo ile featuring Marioo haipo. Na katika video pia zile sehemu ambazo anaimba chorus na zile sehemu kama anaimba hook pia haonekani, hayupo. Nini ambacho kilitokea mpaka sasa hivi Marioo hajapata hizo credit?
Alitakiwa awepo, lakini nahisi kuna vitu havikuwa sawa, ndio maana hakuwepo kwenye video. Lakini alitakiwa awepo kwenye video.
Oh yeah. Kipi ambacho kilitokea mpaka hakuweza kutokea?
Ni yeye na mambo yake ya nini aliyekuwa hajakaa sawa, ndio maana kwa ameshindwa kuja South Africa.
Oh yeah. Lakini kila kitu kilikuwa kimekamilika.
Yes.
Oh yeah. Na kwenye hiyo featuring ile kuandikwa pale credit, jana ilikuwa imeandikwa, leo imefutwa.
Nahisi watu wote wanajua kama ni Marioo, kwa hiyo hata ikiandikwa, iandikwe, it's okay.
Really? Katika Bongo kuna waandishi wengi sana vijana wanaandika ngoma na kila mtu ana kitu chake. Kwa nini imekuwa ni Marioo ukaona ndo anaweza akaipeni ngoma, akaichora ngoma?
Kwanza na nyimbo kama 5 hivi wamefanya watu tofauti tofauti. Ni basi tu ya kwanza imekuwa hiyo. Lakini yes, sio kwamba yani ni ya kwanza imekuwa hii, zingine zitakuja na watu wengine.
Oh yeah. Yeye ana kitu gani yani? Kwa sababu mwanzoni ilionekana kama vile kuna ukaribu sana wewe na Marioo, kwa maana ya ile ngoma yake ilivyotoka Ifunanya, ulikuwa uko SA South Africa unacheza ile video clip. Actually umefanya video clips kama tatu. Ya kwanza ilikuwa kwenye Snapchat, mbili zikaenda kwenye Instagram akazishare, na ulikuwa unacheza kwa hisia sana, imekuchota sana ile Ifunanya. Hapo ndio ikaonekana kama vile kuna kitu kati ya Lyn pamoja na Marioo.
Yeah, tulikuwa tunafanya kazi pamoja, tunasikiza hizo nyimbo nini. Kwa hiyo tunakuwa lazima unapenda, yes.
Oh yeah.
Na sawa. Tukirudi kwenye upande wa Lini, Lini watu wamemtambua kama tulivyosema kwenye Video Queen. Na watu wamekuwa wanaona Lini amekuwa ni mtu fulani hivi wa kuroll sana, kula bata sana, yani anakwea sana mapipa, anazunguka sana nchi mbalimbali. Lakini watu wamekuwa wanajiuliza kama ni umodo tu ndo kitu ambacho kimekuwa kinamfanya Lini anakula sana bata, ana roll, alafu muda mwingi yuko peke yake, haonekani yuko na mtu.
Yeah, muda mwingi ambao nakula bata na safiri nakuwa na mtu wangu. Yes, so me.
But amekuwa haonekani.
Kwa hiyo tuna enjoy. Sio lazima kila mtu atuone tuko wawili au vipi.
Okay. So tofauti na video queen, tofauti na muziki, kuna kitu kingine ambacho kimekuwa kinamuingizia Lini mkwanja, na ndio maana labda tumekuwa tunaona hivyo anakula bata, na actually watu wengi pia wamekuwa wanauliza Lini ana kitu gani kingine ambacho anakifanya mpaka amekuwa mtu wa kula bata sana.
Okay. Kwanza kabisa hata hizo bata nazokula nakuwa na mtu wangu pia, kwa hiyo ananitake care mimi mtu wake pia. Na biashara zangu nyingine soon nitaziweka wazi rasmi.
Na
Biashara gani hizo ambazo siku zote huwa haziwekwi wazi?
Because wakati haujafika, ukifika everything itakuwa sawa yani.
Oh yeah.
Ni biashara ambazo watu hawataki kuzijua kwanza. Kuna vitu ambavyo viko kwenye process.
Yani lazima biashara ziwe kiofficial. Yani nikikwambia hii hapa, okay, unasema okay.
Officially inakuja na brand labda ya kitu fulani.
Yes.
Okay. So tutapata idea at least kama labda ni nguo ni nini.
Yeah, kwa hiyo tusubirie tu.
Okay, sawa.
Oh yeah.
Tukirudi kwenye upande wa video queen, wengi wamekuwa so watu wa kuroll pamoja. Ukizungumzia video queen, wengi kila mtu anakuwaga yuko na itikadi zake. Kuna issue hapo katikati ilitokea kati yako wewe na Gigy Money. Mkatokea kurushiana maneno na nini. Baadaye ukafungua kwamba Gigy Money anasema kwamba kuna watu ambao walikuwa wamemtuma kwa ajili ya kukuchafua. So ile issue ilikuwaje na mwisho wa siku ikaisha juu juu ilikuwaje?
Hiyo alisema mwenyewe. Mwenyewe anafanya, mwenyewe anasema yani, unajua vitu vingine unaviacha tu, huwezi jua mtu ana mambo yake gani na matatizo yake gani, stress zake. So you just naacha tu.
Na okay.
Lakini hapo relationship iko vipi so far na Gigy? Maana najua kuna baadhi ya maeneo huwa mnakutana, right?
Mi sina tatizo yani, yeye ndo kafanya yani hivyo, kaja mwenyewe anasema tena nimetuma yani. So yani
Na alikutajia watu ambao walikuwa wamemtuma?
sio vizuri kuongea hapa.
Oh yeah. Kwenye mitandao unakutana na watu wanatoa comments nyingi sana juu yako. Wengine Zile bata ambazo unakula au ambazo unaonesha, una share, watu wanatoa comments zao na huenda pia wengine wanaenda mbali zaidi, wanakuzingua kwenye mitandao. Hiyo ya Gigi ndio ilikuwa ni moja kati ya tukio ambalo lilikukata sana, lilikuzingua sana mpaka ikaweza kufika sehemu na wewe ukajaribu kama kutaka kuexpress.
Yeah, kwa sababu yani nakuja kuona vitu vinavyoongelewa ni vingine yani. Kwa hiyo yani itabidi unajua unajua kitu kikiwa sio cha kweli unakuwa una panic yani. Yani unakuwa huyu vipi? Yes, kwa hiyo yani ndo hivyo, lakini ishatokea, tunaacha tu viende.
Oh yeah.
Sawa. Tukirudi kwenye upande wa muziki. Hatujaona support kubwa sana ambayo labda imekuwa kwa msanii mwingine akitoa ngoma wanakuwa wanamsupport, mtu akiwa anaanza wanakuwa wanamsupport, lakini hatujaona support ambayo imetoka kwa celebrity wengine tofauti na wewe kujipush mwenyewe.
Okay, naweza nikasema labda kwa sababu naanza. So labda baadaye watakuwa wanafanya hivyo.
Hukutumia chance yako pia kuweza kuwatumia labda baadhi ya watu?
Yes, baadhi nimewatumia na nafikiri baadhi wamepost, yes.
Lakini sio kiivo na nini. Yes, inakukata hiyo kwanza.
No, I'm okay kwa sababu mimi najua naanza, kwa hiyo it's okay. Yani nilikuwa nakubaliana na chochote kama kitatokea.
Oh yeah. Oh yeah. I like that.
Yes, kwa haijanishtua, haijanifanya chochote wala haijanirudisha nyuma. Ndo kwanza nataka kukaza ili niende yani.
Sawa. Wewe na WCB mmekuwa ni watu ambao mnafanya kazi kwa ukaribu sana. Mara nyingi events zao, vitu vyao na mambo yao unashiriki, na hata kama video ulianza kuonekana katika msanii wa WCB Rayvanny, baadaye ikaja Mbosso, na at least kama alivyosema Ami, labda ile kuonesha kama kuna support na vitu vya namna hiyo, so far hakuna hiyo support ambayo imetoka kwa upande wao. Ni kitu ambacho kinakukata kuona like wewe mara nyingi unakuwepo hapo lakini wao hawaja support back.
No. Ni kawaida mimi yani chochote mimi akijanikata chochote. Yani it's okay.
Oh yeah. Na pia at the same time wapo hapo wale ninajua ni watu ambao wana label na pia wana mwandishi, mtu kama Rayvanny shemeji yako, right?
Yes.
Kwa rafiki yako. Na pia yeye ni mwandishi mkali, lakini ngoma imekuja kuandikwa na Mario. Producer amekuja kwa mwingine. Wazo lako kulipeleka pale, uweze kufanyia pale au kutaka kufanya hapo, na kwa nini?
Okay. Ni mwandishi mzuri pia, lakini tutaongea, anaweza akafanya kitu. Kwa hiyo hapo mbele inaweza ikatokea kitu.
Kwa nini hukutaka ianzie kule labda kama labda watu wengi ambao walikuwa wanafikiria?
Nitaka nione na kuaje mwenyewe. Let me do this. Let me, you know, ngoja nione napokelewaje au watu watani hivyo.
Oh yeah.
Yes, so next time ndo tutaenda huko, nini.
Oh yeah. Rayvanny alivyosikia ngoma amekwambiaje? Comment gani umeipata?
Yaani amesema nzuri sana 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 sana. Alisikiliza nyimbo zangu kama 3 hivi.
Ambazo bado hazijatoka?
Yes. Akasema toa hii, toa hii. Yaani unajua bwana anza na hii. So hivyo kafurahi, kapenda, nafurahi pia na mimi.
Oh yeah.
Okay, sawa. Kuna kama miezi kadhaa nyuma, Shilole ni moja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava alizungumza kwamba imekuwaje kama hatambui uwepo wa Official Lyn kwenye industry, na mpaka amekuwa anazungumza kwamba mbona kumekuwa watu kama wanamsupport sana alafu ni mtu kama ambaye haelewi anachokifanya. So hicho ni kitu mojawapo ambacho kikakupush kwamba okay, ngoja nifanye hiki nikuonyeshe kwamba mimi nipo.
No. Sio yeye ambaye amenipush nifanye hivi.
Okay.
Lakini unajua sijui labda haoni, mnajua labda yeye mwenyewe haoni. Kuna wengine ananiona lakini labda yeye haoni.
Okay.
Sasa hizo ni matatizo yake mwenyewe.
Na comment yake uliichukuliaje?
Oh yeah.
Nimecheka tu mimi. Kwa sababu sikutegemea, he huyu vipi?
Okay.
Yaani he jamani, trending zinafanya watu waandike essay.
Okay. Anyway.
The Playlist.